Hatuhusiki navyo, na wala hata mimi sihusiki na nini na masuala ya nini ya vibali. Yale masuala yote ya vibali yanahusika na cluster. Tumeona vizuri hapo? Isipokuwa wale watu wa vibali wanashauriwa na wanaambiwa ni lazima wanapokuja kutembelea wanaofanya ujenzi wa vibali ni lazima wafike kwenye ofisi ya nini ya mtaa waandikishwe, yaani wajirejisti kwenye kitabu cha nini cha wageni, kwamba tuwatambue wako nini wako mtaani, na sheria inawataka tuwape na askari wa kuzunguka nao, kwa sababu humo kwenye mambo ya vibali kuna kukukamata, kukupeleka kule. Kwa hiyo sisi tunapewa mamlaka ya kwamba wanapokuja wanapoomba askari lazima tuwape nini askari, lakini kawaida wanatakiwa waje na mgambo. Sema kwa sababu mgambo wengi wafanya nini hawatoshi, ndio maana wakija wanaomba nini askari. Hii nalifafanua moja kwa moja kuhusu swala la Otieno. Otieno hahusiki na mambo ya nini ya vibali. Tumeelewana vizuri hapa? Hii naliweka wazi. Otieno hahusiki na mambo ya nini ya vibali, ila anahusika yeye kumsimamia wale wanaokuja kukagua nini vibali. Wakimwandikia kwamba tukamatie huyu, ye kazi yake ni kuwakamatia, kuwapelekea wapi? Kata, na sio kwetu. Tumeelewana vizuri hapo? Mwenyekiti kama ofisi au na mtendaji wangu, sisi hatuhusiki na nini na vibali, isipokuwa wewe mwananchi na mjumbe na kamati yako ni kuangalia yule aliyejenga. Je, amejenga kwenye sehemu husika? Mipaka ameizingatia? Maana sasa hivi nyumba zinaibuka nyingi sana, ukizunguka unakuta wanafanya nini? Wanajenga. Siku hizi watu wanauziana kwa nini? Kwa wanasheria. Kwa hiyo wanauziana kwa wanasheria, ashapata kibali, unakuta nyumba ishafanya nini? Ishaba. Sasa nyie wajumbe na kamati yenu, maana ya kuongeza, zamani alikuwepo ni mjumbe mmoja, si ndio? Sasa hivi nyie kamati mnafanya kazi kuangalia, je, umejenga, na unaruhusiwa kumkagua kibali unacho? Je, umejenga sehemu husika? Kama amejenga sehemu ya barabarani, lazima umstopishe huyo. Hiyo haina haja kwamba amepata kibali au nini. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu hayo ni mapato ya nini? Ya serikali. Kibali akimruhusu mtu kujenga kwenye njia au barabarani au kuzuia mkondo wa nini? Wa maji. Na wajumbe kagueni hati zao. Hayo mnayo mamlaka hayo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo mtu yeyote atakapokudharau wewe tuletee. Tuko sawa sawa? Mtu amekutukana amekujibu vibaya, tuletee. Mimi nitamwambia mtendaji kata. Sawa, si mnasikia tuna polisi kata? Yule polisi kata inatakiwa tumtumie sisi, ili mtendaji kata atatupa tumkamate au kumweka ndani masaa 48 au kufikishwa mahakamani. Kama amekudharau wewe mjumbe, wewe nilipotie kwangu, mimi nitamwambia mtendaji kata tunahitaji askari 1 2 3. Kwa maana hiyo askari wetu wa mtaa watenda, watakamata, watapeleka kata au polisi Mbande, mwisho wa siku mahakamani au faini zinazo. Sisi haturuhusiwi kutoza nini? Kutoza faini. Kwa hiyo hilo la kamanda wangu kwamba kuhusu vibali, yeye hahusiki na nini? Na vibali, isipokuwa anatakiwa awe na wale wanaotembea na nini? Na vibajaji. Tuko sawa? Wale ndio wenye mamlaka. Wala kwamba wale ambao unakuja kwangu kwamba bwana mimi naomba nijenge, mimi sitoi kibali. Ukiona nimekuambia basi wewe jenga, ujue mzigo nimefanya nini? Nimeubeba mimi, kwamba bwana huyu mmoja nitalieleza mimi. Tumeelewana? Lakini mimi hata mimi sihusiki kutoa nini? Kibali, kwa sababu havituhusu, ni ngazi nyingine ambayo imevuka kwetu. Nadhani mmenielewa vizuri hapa.